Wimbo unasema tuisifu damu ya Yesu. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Petro anasema kwamba tumeokolewa kwa vitu ambavyo ni vya thamani, tumeokolewa kwa damu isiyoharibika. Wapendwa, wokovu wetu, maringo yetu juu ya shetani, hiyo vyote tutakapojigamba ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Tunza wokovu wako kwa sababu ni damu ya thamani.
Amen.
Amina.
Amen.
Damu ya wanyama na damu ya ndege havitoshi kamwe kutuosha dhambi. Damu ya wanyama na damu ya ndege havitoshi kamwe kutuosha dhambi. Usifiwe Yesu uliyejitoa ukamwaga damu yenye nguvu. Usifiwe Yesu uliyejitoa ukamwaga damu yenye nguvu. Usifiwe Yesu uliyejitoa ukamwaga damu yenye nguvu.
Sema amen. Uhakika ni kwamba kama hakuna damu ya Yesu hakuna wokovu.
Amen.
Kwa hiyo zinapoimbwa nyimbo kama hizi unapaswa kunyanyua mkono alafu mchapie Yesu makofi.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Huwa napata shida sana kuhubiri watu wasioongea.
Oh yes.
Labda kwa sababu nimezoea.
Anapenda watu wanaoongea.
Amen.
Huko nyuma tulikuwa tunajua ibada ya kweli ni mpaka ufanye hivi, alafu uende taratibu, tukafikiri ndio unyenyekevu.
Yes. Yes.
Lakini kuna watu walikuwa wakienda hivi na akitoka hapo anazini,
Amen.
anaenda hivi, akitoka hapo analoga, akienda hivi na hata akifika pale anafanya,
Amen.
alafu akitoka pale anakata ganji, mama anapeleka seda. Tukafikiri huo ndio unyenyekevu. Lakini mimi na tafsiri ya tofauti ya unyenyekevu ni maisha ya utiifu mbele za Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maisha ya utiifu mbele za nani? Za Mungu. Nataka tufungue kitabu cha Wafalme alafu kisha nikuletee mzee nikupe tu jambo moja hapo. Wa pili sura ya 7.
Oh yes.
Ni neno ambalo tumetembea nalo kwa wiki nzima, na kwa sababu mzee anakuja kuwabariki watu, nataka nikueleze machache namna ya kupokea.
Amen.
Sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi.
Huwa tunasimama.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli.
Soma na mstari wa 16 na 20
Langoni Mstari wa 16 unasema,
hadi 20.
basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana. 13. Na mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. 18. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na vipimo vya unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. 19. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mstari wa 20. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moja ya neema ambayo Mungu amenijalia, naweza kwa sababu nilikaa chini ya mwalimu, naweza kutafsiri, naweza kupata neno moja ufunuo mwingi, na usichoke kulisikiliza.
Oh yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia inazungumza kuhusiana na akida. Sema akida.
Akida.
Akida ni mtu aliyekuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya rais kwa leo, au kwenye ofisi ya mfalme.
Oh yes.
Biblia inazungumzia mtu huyu namna ambavyo alikataa. Amen.
Amen.
Alikataa kwa makusudi neno ambalo Bwana aliliachilia ili kutatua shida iliyokuwepo kwa wana wa Israeli.
Amen.
Wana wa Israeli walikuwa na shida gani? Wana wa Israeli walikuwa na shida ya njaa. Walikuwa na shida ya njaa. Biblia inasimulia kwamba kiasi ambacho watu waliweza kula mavi ya nini? Ya njiwa.
Jua.
Sasa imagine mtu anakula mavi ya njiwa.
Oh yes.
Ulihitaji kilo ngapi za mavi ya njiwa kulisha familia au kunywesha uji familia ya watu watatu?
Hello?
Yes.
Ulihitaji kilo ngapi za mavi ya njiwa angalau kuwalisha watu 7 au 10 wa familia ulionayo? Lichukue hilo swala alafu lilete kwenye maisha yako ya kila siku, kwamba ndio wewe sasa uko kwenye hiyo hali ya nini, ya njaa, na hakuna chakula nyumbani kwako, kinachopatikana ni kidogo kiasi kwamba unatamani kujilisha kwa mavi ya nini, ya njiwa.
Oh yes. Ya njiwa.
Maana yake ilikuwa ni njaa kali sana, nafikiri kuliko hata nyakati za Elia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wakati watu wakiwa kwenye hitaji kubwa namna hiyo, ndipo mtumishi wa Mungu Elisha akapewa neno na Bwana ili aende kutatua tatizo la njaa.
Amen. Yes. Oh yes. Oh yes.
Na neno lenyewe lilikuwa simple, tuseme amen.
Amen.
Ilikuwa ni unabii wa masaa 24.
Oh yes.
Kesho majira kama haya msosi utakuwepo.
Yes. Yes. Amen.
Unabii wa masaa, unabii wa muda. Sema amen.
Amen.
Ndani ya masaa 24 neno linatabiriwa kusolve tatizo la njaa katika nchi.
Amen.
Na wakati huo vyanzo vya chakula vya kibinadamu hakuna, lakini Mungu ametamka.
Oh yes.
Tuseme amen.
Amen.
Mungu ametamka, amesema kesho chakula kitakuwepo katika Israeli na watu watanunua kwa shekeli.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo kila mtu mwenye pesa atapata chakula.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumejifunza somo la nguvu ya laana.
Yes.
Tukasema laana ni nini?
Ni tamko.
Tukasema laana ni tamko linalotamkwa kinyume na maisha yako.
Oh yes.
Laana ni tamko linalozungumzwa kinyume kwa ajili ya maisha yako, na linapotamkwa huwa lina tabia ya kuvuta vitu vibaya, matatizo na shida mbalimbali vikufate wewe, ili lile lililotamkwa uliishi.
Oh yes. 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 Yes.
Sawa?
Amen.
Mungu akamwambia Adamu, kwa sababu umefanya hivi utakula kwa jasho, ni tamko.
Yes.
Kwa sababu umefanya hivi utazaa kwa uchungu, ni tamko.
Oh yes.
Kwa hiyo laana ni tamko linalotamkwa aidha na Mungu, mtu au miungu. Tuseme amen.
Amen.
Ili kuyalaani maisha yako, na baada ya lile tamko, lile tamko linavutia vitu vibaya kuambatana.
Oh yes.
Leo mtumishi atakaposimama atayabariki maisha yako.
Amen.
Sijasikia mtu amesema amen.
Amen.
Mtumishi atakaposimama atayabariki maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inasema wazi kwamba baada ya Elisha kutamka neno,
Amen. Yes. Oh yes.
yule akida akasema hata kama mbingu zingefanya nini, hili swala haliwezekani.
Zingefunguka. Yes.
Mimi naita ni dharau ya hali ya nini, ya juu sana.
Ya juu.
Lakini Biblia haikunyamaza.
Yes.
Kesho, sema amen.
Amen.
Neno la unabii linapoachiliwa kwako huwa halina sura wakati mwingine kamilifu ya kukueleza kila kitu ambavyo kitatokea.
Oh yes. Oh yes.
Wakati mwingine huja katika lugha ambayo si rahisi sana, kwa sababu haina wakati mwingine njia, haikuelezi ufanye nini likitokee kitu fulani, haikuelezi fanya hiki kitokee kitu fulani.
Amen.
Mara nyingi neno la Mungu limekuwa likija katika hali fulani ya mafumbo, na wakati mwingine halikuelekezi vya kutosha nini cha kufanya.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Neno hili lilipotamkwa halisemi kwamba mfalme afanye nini chakula kitokee, halisemi nini kitendeke kitu kitokee, lakini Mungu asubuhi aliamsha wakoma.
Yes. Oh yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakoma wakainuka usiku, wakainuka wakoma, wakaanza kutembea kwenda kwenye kambi ya Washami.
Amen.
Mungu anachotafuta lile neno litimie. Sijui kama anasema na mtu mahali fulani, anatafuta lile neno lifanye nini?
Amen. Amen.
Litimie.
Litimie.
Lakini wakati linatamkwa haikuelezwa ya kwamba Washami kuna chakula, haikuelezwa kwamba kuna wakoma watatokea, haikuelezwa saa ngapi watainuka.
Yes. Oh yes.
Ile usiku wa manane, tuseme amina, wakoma wakafanya maamuzi, na wakati wanaenda, Biblia inasema miguu yao ikawa mizito.
Amen. Amen.
Tuseme haleluya.
Amen.
Wakikanyaga watu wakajua tumevamiwa, tukimbie.
Amen. Amen. Amen.
Washami wakakimbia.
Kumbe ndani ya adui kuna msosi.